Pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana amemfanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Mstari alichokula tu. Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Mstari wa 7. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wake bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Mstari wa 8. Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanye ubaya huu, nifanyeje ubaya huu? Narudia tena, nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Ukienda kwenye kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo ile sura ya 16, Mwanzo ile sura ya 16 ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 6 anasema namna hii: basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri, jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akasikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtwaa Hajiri Misri mjakazi wake, baada ya kukaa na Abraham katika nchi ya Kanani miaka 10, akampa Abraham mumewe awe mkewe. Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Sarai akamwambia Abrahamu, ubaya. Sarai akamwambia Abrahamu, ubaya ulionipata na uwe juu yako. Nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako. Naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na hukumu kati ya mimi na wewe. Bwana atusaidie. Kanisa la Bwana, Bwana atusaidie. Okay, naomba unisikilize niseme na wewe mambo machache, alafu tuingie kwenye maombi. Hiki ni kipindi cha neema. Kristo alipokuja alikuwa amejaa neema, ndivyo anavyosema kwenye Yohana. Alibeba neema. Neema ni kufanyiwa jema, kutendewa jema ambalo kiukweli hukustahili kufanya nini? Kutendewa. Okay. Hii neema inapokuja kwenye maisha yetu inatufundisha. Inatufundisha nini? Inatufundisha kukataa ubaya. Inatufundishaje kukataa ubaya? Turudi kwa Yusufu. Yusufu ameuzwa, ameenda Misri Kama mtumwa ameingia kwa Potifa. Yusufu anajijua kabisa kwa vigezo na masharti, sistahili kuwa bosi kwenye nyumba ya Potifa. Kwa nini? Kwa sababu kwanza mimi ni mgeni, ni kijana mdogo, sijasomea mambo ya usimamizi, sina hiyo elimu. Mnanisikia vizuri kanisa la Bwana? Kanisa la Bwana, mnanisikia vizuri? Sina hiyo elimu, sina ujuzi wa kusimamia, lakini kwa sababu ya neema. Kumbuka Biblia inasema Yusufu akapata nini? Neema, akapata favor. Kiukweli hakustahili kwenye hiyo nafasi. Okay, baada ya kupata hiyo neema, amesimamia nyumba ya Potifa, anaimiliki yote, anasimamia kila kitu. Amekutana na kule kwa Potifa kulikuwa kuna wazee wenye umri zaidi yake, yeye amekuwa bosi wao. Walikuwa na elimu zaidi yake, yeye ni bosi wao. Walikuwa ni kabila lao. Unajua kwenye mambo ya kazi kuna vitu vya ukabila. Na nisikia vizuri watu wa Mungu? Ukienda ukimkuta manager ni Mchaga, huku chini ameweka nini? Malizieni basi wenyewe. Bwana asifiwe. Asema tuwaenzi watu wa kwetu. Kuna mambo ya ukabila. Lakini pamoja na kwamba yeye ni mgeni, sio Misri huyu. Huyu ni Mwebrania. Ameingia, amepewa nafasi ya juu. Anagundua hii ni neema. Sio elimu yangu, sio uwezo wangu, sio chochote nilicho nacho. Okay, anapoenda anafanya kazi na uzuri aliyokuwa nao, mke wa bosi anamtamani. Watoto wa mjini leo wangesema dili zali. Na nisikia vizuri? Mke wa bosi anamtamani. Watoto wa bongo leo ingekwambia zali limenidondokea. Okay, Yusufu anachofanya nini? Anaangalia ile neema kwamba hii nafasi hakuistahili kuwa nayo, hiki cheo hakustahili kuwa nacho, sio elimu yake, sio ujuzi wake. Anaangalia hii nafasi niliyoipata, hii neema niliyoipata ya kufanyiwa jambo ambalo kiukweli sikustahili kufanyiwa, ninalipa nini? Na nisikia vizuri watu wa Mungu? Anaangalia ninalipa nini? Anapotakwa na mke wa bosi anasema no, siwezi kulipa jema kwa baya, maana nikitembea na wewe ni ubaya, sio ubaya kwako tu, ni ubaya kwa mume wako na ni ubaya kwa Mungu ambaye amenipa hii neema. Anasema no, sikubali ubaya. Haleluya. Nasema tena haleluya. Nasema tena haleluya. Wakati anaangalia ile neema iliyoko juu yake, ile favor aliyopewa, anasema no, siwezi kukubali kufanya ubaya wa namna hii, nimkose Mungu kwa sababu hii nafasi sikuistahili. Anaangalia ile neema, anagundua kwamba akienda kinyume atakuwa ametenda ubaya. Turudi kwa Wakristo wa leo. Ni wangapi wanapopewa neema wanalipa mema? Wangapi wanaamini hivyo walivyo ni neema? Serious kabisa. Sio elimu yako, sio uzuri wako, sio kabila lako. Wangapi wanaamini hivyo walivyo ni neema ya Bwana kabisa imewafikisha hapo? Okay, ngoja nikuulize swali. Hicho unachokifanya kinaendana na neema? Hayo maisha unayoishi yanalipa ubaya au yanalipa wema? Nitumie lugha rahisi tu kabisa kabisa. Ibrahimu hana mtoto na Sara hana mtoto. Sara ameona miaka imeenda, akajijua mimi ni tasa, akasema okay, ngoja nimfanyie mume wangu mema, angalau na yeye aone anamiliki mtoto. Akaamua kuuza nafasi yake ya umama. Kikawaida sio jambo rahisi. Anambia Ibrahimu, tunaona tunakuwa wazee na wewe unatamani mtoto na kuona ukiona vitoto vya jirani unavitamani. Ngoja mimi nijiriski maisha yangu, nitoe nafasi yangu ya umama, niipeleke kwa usgeli, unipatie mtoto.
Na nisikia vizuri watu wa Mungu. Yule Otnieli akapata mtoto. Unisikilize niseme leo, hajajifungua, ni mjamzito tu. Anaangalia kitumbo kimekaa hapa vizuri, anamkata Sara jicho, anampandisha, anamshusha, anamwambia wanawake ndio hawa hapa. Alilipa jema, alilipa baya. Nauliza, alilipa jema, alilipa baya? Ambia ubaya huu. Okay, unisikilize niseme nawe. Kikawaida Hajiri hakuwa na vigezo vya kuolewa na Ibrahim, hakuwa na title ya kuzaa na Ibrahim, hakuwa na viwango vya kuzaa na Ibrahim. Ni neema tu, amefanyiwa favor ambayo kiukweli hakustahili kabisa. Lakini angalia, alipofanyiwa ile favor hakulipa mema, akalipa mabaya. Hebu muulize mwenzako, unaitendeaje neema? Mwangalie usoni, muulize unaitendeaje neema? Mungu atusaidie. Kanisa la Bwana, Mungu atusaidie. Kanisa la Kristo, Mungu atusaidie. Mnisikilize wa Kristo, niseme na nyie, kama una hela ni neema, lakini hela unaitumiaje? Unapopata neema ya kushika hela ni neema. Unisikilize niseme na wewe, sio akili zako zimekupa hela. Wako waliosoma zaidi ya wewe hawana hela. Ni neema ya Bwana tu, amefungua hiyo neema akakupa hela. Lakini Mungu anapokupa hela, unalipaje Mungu kwenye hiyo neema? Usiniangalie kwa huruma. Kama Mungu amekupa hela alafu unaenda unachafua baa, unasema wakina Masawe kunywa unavyotaka, hicho ndicho unachomlipa Mungu. Kama Mungu amekupa umbo zuri, amekupa figa nzuri, alafu unavaa kimbanio nje, maana unamwambia Mungu umenipa neema ya shepu na mimi nakulipa kuweka makalio nje. Usiangalie chini, angalie nikulime. Bwana asifiwe. Nasema tena Bwana asifiwe. Mbona amina huku zimepungua, amina huku zimepungua? Nasema Yesu asifiwe. Utalipa nini kwenye neema? Neema inatufundisha kukataa ubaya. Kama Mungu amekupa hela, kwamba wako waliosoma zaidi yangu hawana hela kama mimi, wako niliozaliwa nao wako kule Kishumundu sasa hivi wanaendesha baskeli, wanatembea na mandala. Nilizaliwa nao kule Kishumundu. Hii ni neema tu. Ile neema inakusaidia, unasema Bwana, hii ya kushika hela sintaitumia vibaya. Hebu angalia mwenzako usoni, muulize unaitumiaje neema? Mungu anakufungulia milango ya pesa, unaongeza mke. Anasema hela ipo, hamna wa kutumia, ngoja niongeze mke mwingine. Mwingine yuko Magomeni, mwingine Manzese, mwingine wapi? Kibaha, mwingine Kibaha. Na safari ya Dodoma, kumbe umeishia hapo Kibaha. Hela imeongezeka, neema ya hela imekuja, badala ya kulipa wema umelipa nini? Hebu sema ubaya. Hebu sema ubaya. Hebu sema ubaya. Ndivyo maisha ya watu walivyo. Biblia inasema neema inatufundisha kukataa ubaya wa kila namna, wa kila aina. Maana yake nini? Unapokaa namna hii, unisikilize niseme na wewe. Mimi ninakataa kutenda dhambi. Ninakataa kufanya dhambi ya kila aina, kwa sababu nikiangalia ile neema Mungu aliyoiachilia kwangu, nasema Mungu, sikubali kufanya jambo hili, maana nikifanya hili ni kama vile nakulipa nini? Ubaya. Hebu angalia mwenzako usoni, muulize unaifanyaje neema? Mwangalie usoni, muulize unaifanyaje neema? Neema inakusaidia. Unisikilize niseme nao, nitakufundisha kwenye semina. Ni watu wachache sana wanaweza kuishi neema. Kuishi neema. Yaani sio kuitaja tu neema, kuishi. Yaani ukitembea ukiamka unasema ni neema tu, sikustahili kuwa hivi, ni neema tu. Ni neema tu, sikustahili kuwa hivi, ni neema tu. Unisikilize niseme na wewe. Wengi walitungwa mimba kama wewe. Wengine walizaliwa njiti, wengine walizaliwa vilema. Kwa nini Mungu alikuumba wewe huko tumboni ukakamilika na akili zako zote? Sasa hivi unaweza ukatembea, unaweza ukaendesha gari. Usifikirie ni akili za kwako. Unisikilize niseme na wewe.
Ni neema. Hukustahili,